Unaonekana kuwa mwenye furaha kabisa.
Unajua nini?
Yeah.
Furaha sisi jadi yetu. Umeelewa? Popote ilipo Simba na sisi tupo Terminal, sawa? Lakini kubwa kabisa nadhani umeona vibe lote lile pale, vijana wangu wakiliamsha, wameweka morali ya kutisha, na ndio maana umeona tumempa mtu tatu. Sisi ni mwendo wa tatu tatu.
Ndio. Ulikuwa unaamini manake katika mchezo wa kwanza Ruvu Shooting iliweza kuwaadhibu kwa goli moja.
Kifupi nataka nikwambie hivi. Simba anaweza akafungwa mfululizo ila hawezi kufungwa mara mbili na timu moja. Umeelewa? Mara ya kwanza wametuotea, ndio maana leo tumewambia tunawaonyesha. Si umeona milafu tu ya ajabu ajabu mpaka wameambulia kadi nyekundu. Umeona? Yaani ile weka tuweke, wenyewe si wanajiita Barcelona ya Bongo, lakini umeona uzito pale. Wewe una injinia kama Tadeo Lwanga pale, kuna nani huyo Shabani Msala yuko hapa. Sikafichwa huku mfukoni.
Kitendo labda cha Juma Nyoso alichomfanyia Shomari Kapombe, wewe unakizungumzaje kama mwanamichezo tu?
Mimi binafsi siwezi nikamlaumu sana, ingawa matukio hayo hayapendezi kwa sababu ile ni tempa, yani kuna muda damu inachemka afu kama vijana, lakini unaweza kukuta mwenyewe akikaa atajifikia, japo matukio yake anajirudia jirudia, lakini angekaa jitathmini. Umeona, huu ni mpira, ajui kwamba alikuwa Simba na kesho ajui ataenda wapi. Umeona, inawezekana hata akarudi Simba, yani kwamba sio mchezaji, anaweza akarudi Simba kwa njia nyingine, anaweza akapewa hata majukumu mengine. Kwa hiyo ajaribu, sio Simba tu, ajaribu kuwa na mchezo wa fair. Umeelewa? Kwa ile lapo aliyompiga mtu kiwika ile haipendezi. Ila tu nilikuwa namwasa kama kakaangu au mdogo wangu, kama nimemzidi ajirekebishe, yani aache kabisa hizi tabia.
Ndio, unatoa tahadhari gani sasa kwa vituo vinavyofuata, kwa maana timu mnazotarajia kucheza nazo?
Kiufupi na kwamba sisi bwana tuna uchungu sana na kupoteza klabu bingwa. Yaani ile kupoteza kwa Kaizer Chiefs imetuuma sana. Na sisi kwa sababu ni level nyingine. Umeelewa bwana? Yaani kwa sababu ni level nyingine. Kwa hapa Tanzania hamna timu ya kucheza nayo. Umeelewa? Na ndio maana unakuta hata yani wewe mwenyewe unaona matokeo yanakuja. Wengine wanaona kama mpira rahisi, lakini mpira sio rahisi. Ile ni kwa sababu ya uwekezaji. Pongezi nyingi ziende kwa viongozi, ziende kwa mwekezaji Mo, ziende kwa benchi zima la ufundi, mashabiki na wanachama kwa mshikamano. Ndio.
Mwakitalima.
Na Justin Mwakitalima toka Tawi Bora, wekundu wa Terminal mwanzo mwisho.
Kabisa. Leo mmempiga Masau Bwire 3-0. Katika mchezo wa kwanza aliwafunga moja.
Tatizo sawa, tatizo labda niseme hivi. Unajua kuiva kwa yani ukiona maharage yanachemka ndio kuiva kwake. Yaani ukishaona maharage yanachemka ndio kuiva kwake, kwa sababu moja ama nyingine leo Masau Bwire tulikuwa tunataka kumuonyesha kwamba Simba wanacheza mpira. Umeelewa? Wamepigiwa mpira uliokuwa unaotaka wao, kwa sababu sasa hivi Simba anacheza mpira unaotaka wewe. Sawa? Ukitaka pira gwaride utapigiwa, ukitaka pira biriani utapigiwa. Kwa hiyo wamekichagua wenyewe kifurushi cha 3G ndio walichokichagua. Kwa hiyo mimi ninawaomba tu wa Tanzania tuendelee, tunawafikishia taarifa tarehe 19 tutakuja tena kuchukua pointi 3 na tarehe 23 tutachukua pointi 3. Yaani sisi nia yetu
Mmechukua kwa kirahisi au kwa mbinde? Mmechukua pointi kirahisi au kwa mbinde?
Kaka, mpira uchezwi mdomoni. Sawa? Mpira uchezwi mdomoni. Si hapa hapa. Wewe utaona kitakachotokea. Sisi kauli mbiu yetu wacha inyeshe tuone panapovuja. Basi. Naam.
Mwakitalima, tarehe 3 ambayo tarehe imepangwa, kuna tetesi kwamba watani zenu wanaweza wasiingize tena timu uwanjani.
Naam.
Wewe unawaambia nini?
Mimi naomba wao kwa nini wanashindwa kuingiza timu?
Nini kinawatisha unafikiri?
Wanaogopa lile pira biliani, wanaogopa pira gwaride na migori kama hii wakina Morrison, wakina nani? Yaani wale wanaogopa aibu, lakini sisi tuwaombe. Mimi niwaombe federation. Niwaombe federation. Ngoja. Niwaombe federation. Wawahimize tu walete timu. Sisi wakileta timu ndio watakapotujua hii ndio Simba. Kwa mimi nawaomba tu washinde, kila mtu ashinde mechi zake. Kila mtu ashinde mechi zake.
Mambo wazima.
Poa. Wazima kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Bahati. Naitwa Bahati David.
Labda unajisikiaje Simba imeweza kushinda leo?
Nimejisikia vizuri sana Amani kuingiza goli 3.
Wewe Simba Simba kweli wewe au Simba jezi?
Mi Simba kweli.
Magoli ya Simba leo wamefungana na nani?
Boko.
Tusaidie.
Kuna Boko. Sema. Boko amefunga moja la kwake na lingine la penalty. Wengine sijaona vizuri.
Mugalu.
Mugalu, Chris Papa Mushiba Mugalu.
Ndio. Labda kitu gani ambacho wewe umekiona leo kimekufurahisha kabisa kwenye mchezo?
Tumefurahia wachezaji wetu walivyocheza vizuri na kutupa ushindi wa magoli 3.
Wachezaji gani wewe wawili wa Simba unaowapenda unawakubali?
Namkubali Pascal wao japokuwa hajacheza leo na Miquissone Louis.
Kwa nini unawakubali hao jamaa?
Wanacheza vizuri. Beki mzuri anazuia mipira vizuri. Yes.
Wasipokuja tu basi.
Asante sana.